Tukiachana na hayo maandamano ya mawakili kule Kisumu, tuangazie taarifa inayofungamana na siasa. Ni kwamba kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemsuta vikali Rais William Ruto akidai kuwa anamtumia mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Erastus Ethekon kuahirisha uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika eneo bunge la Ol Kalou wiki ijayo. Gachagua anadai kuwa mwenyekiti huyo alinunuliwa nyumba ya thamani ya takriban shilingi milioni 80 katika eneo la Karen, Nairobi, kwa lengo la kuharibu mchakato wa uchaguzi huo. Vilevile, Gachagua amewataja baadhi ya viongozi wakuu serikalini ambao wanadai wanapanga kuingilia uchaguzi huo. Amemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi hawatatumiwa kusababisha fujo au kuathiri mchakato wa uchaguzi.
And Ichung'wah did tell them that they are in charge of IEBC. In fact, Ichung'wah went ahead to tell the government officials that they have bought a house in Karen for Mr. Ethekon at 80 million. Ethekon did not have a house in Nairobi. He was living in Turkana. I want to challenge the chairman of IEBC to confirm whether he has moved to Karen and how did he purchase this house. He has been in office for a year. His income is not sufficient to buy a house for 80 million. Is it true what Ichung'wah is saying, that the government has bought you a house in Karen so that you can bungle the 2027 general election? And Ichung'wah told the officers that they have instructed Ethekon to make sure that the UDA candidate is announced the winner, even if he loses, even if people die. I want to challenge Ethekon. When did you move to Karen? You came from Turkana. You came to my neighborhood at a house of 80 million. Where did you get the money to buy a house for 80 million? It must be what Ichung'wah is saying, that they bought you the house and you do what they want. Mwangi Kiunjuri has been calling the presiding officers and threatening them, offering them money to bungle the election. And those who refuse, he is intimidating them. That he has instructions to make from William Ruto to make sure the election is won. And he is telling them that if they don't help government, they'll face government.
Tukisonga mbele ni kwamba operesheni ya